Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka nikupitishe hapa kwenye maoni ya wabongo baada ya Hamisa Mobetto bwana siku ya jana kuwa amejibu kuhusiana na Harmonize kwamba bwana Harmonize ule wimbo wake mimi niliusikia tu kama ambavyo Watanzania wengine waliusikia. Sikujua kwamba mimi natungiwa wimbo, sikujua Harmonize ana hisia za kimapenzi juu yangu, lakini pia mimi nina mtu wangu. Na akasema Kevin Sowax anaupiga mwingi, kwa hiyo hana haja ya kuingia katika mahusiano na Harmonize. Unaona bwana, Kevin Sowax anaupiga mwingi, hana haja ya kuingia katika mahusiano na Harmonize. Sasa maoni ya watu yalikuwa ni mengi kweli kweli. Hamisa Mobetto alisema hivi.
Nauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchuku nini, sijui nyimbo, nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu kwa Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona, na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And hata
Sasa hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana aliweza kusema. Huyu akaja akasema, dada acha uongo bwana, nyie mnajuana bwana. Yeye akaja akasema, Hamisa yani usijaribu huyu kijana hana adabu. Yeye akaja akasema wanajuana hawa ni marafiki wa kitambo sana, hata sio wapenzi. Kwa sababu kwamba better cause vile huyu kijana alichafua deshi ya Kajala, nilimuogopa sana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba anapenda tukiki mno Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize anamtaka kimapenzi Hamisa ili aende na kiki. Anasema ni mzee wa kiki. Kwa sababu kwamba wacha mtake kwani ni ndugu yake. Yeye akaja akasema kwamba cheka mwenzangu, siku hizi wanaume wengi nao wana wanaume. Anasema kwa hiyo ikitokea kijana anatongoza warembo apongezwe. Yeye akaja akasema kiukweli kabisa, kwa sababu kwamba japo linakurupuka tu, alikuwaga wapi zamani kabla Hamisa haja expose mahusiano yake, bangi bwana. Kwa sababu kwamba hii imeenda, ni kweli kama mzazi nakubali Rajabu ni Muislamu. Mwingine pia akaja akasema Hamisa kama kichawi vile. Yeye akaja akasema wewe mchawi. Yeye akaja akasema kwamba acha bwana kumwambia mwenzako mchawi. Yeye akaja akasema Hamisa ni mrembo, type yake kina Kevo, sio mvuta bangi kama Harmonize. Yeye akaja akasema mnamuonea wivu Hamisa, simumuache na maisha yake jamani, inawakera nini? Kwa sababu kwamba we muongo sana ise huyu bwana dada. Nimejoin live scenes dakika ya kwanza hadi ya mwisho, hajaongea kitu kibaya chochote kuhusu yeyote yule. Sema humpende Hamisa. Okay. Yeye akaja akasema kwamba ataingia kwa box tu. Anasema kwamba muulize Kajala naye alikuwaga ni hivi hivi, lakini mwisho wa siku akaingia kwenye 18. Yeye akaja akasema tusubiri Harmonize alewe. Yeye akaja akasema kwamba tunaomba mtupumzishe kidogo jamani. Kwa sababu kwamba kwa Kajala Masanja ilikuwaga pia hivi hivi mara shwa. Kwa sababu kwamba Hamisa mrembo. Yeye akaja akasema surgery tu. Yeye akaja akasema Harmonize wanajuana na Hamisa toka WCB. Yaani ni marafiki toka kitambo na hawawezi kugombana. Hii ni kiki tu ya mapenzi. Yeye akaja akasema mko faster, yani bado hajamaliza live yake tayari watu mshapost. Kwa sababu kwamba Konde anabeba jiko like button. Yeye akaja akasema baada ya wimbo kifuatacho ni ulimbo. Mwingine pia akaja akasema ngoja kwanza jamani, mpumzisheni dada wa watu jamani. Yeye akaja akasema kwamba du, ngoja kwanza nicheke. Yeye akaja akasema yani binti muongo huyu. Yeye akaja akasema kwamba mmejibiwa na dada wa taifa. Kwa sababu kwamba baada ya wimbo kifuatacho ni amerudia comment eti ni ulimbo. Do.
naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchuku nini, sijui nyimbo, nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu kwa Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona, na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo. And hata sikujua kama inanihusu, kwa hiyo hata mpaka leo sijui kama inanihusu, lakini mimi nimeona tu vitu kama nyinyi mlivyoona hapo, na mimi nimeona hivyo hivyo na nikaviacha hivyo hivyo.
hiyo sina maelezo kwa sababu naniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe sina jibu la kujibu kwenye hilo swala. Ya, lakini ni mwanamke wa mtu jamani, na mshemeji yenu yani anaupiga mwingi wanaume. Okay, naomba niangalie request ya kuna nili ya kumkaribisha mtu na nimkaribishe Bishai, namuona yuko hapa. Let me see. Kwanza ngoja nimchukue kwanza Anji mwingine. Kwenye hii live kuna maanji wengi, ndio nilichogundua kwenye hii live. Nataka mtu ajoin. Stella. Stella, hi. Ni first kimbilia wapi? I'm from Ethiopia. Today is our new year, and could you wish for us, please? Oh, happy new year, Ethiopia. You guys, I've never been outside of the airport. Like, I've never been outside of the Addis airport, but I have been to the airport so many times. Yeah, good people. Yeah, that's all I have to say about Ethiopia. I don't know much. Yeah, but I met a friend at the airport, but he was going to the US. I don't know where he is. So, okay, naenda kuangalia tena kuhusu let me see. Let me see, let me see, let me see. Na kama mtakuwa mnapenda mimi kunini, mimi kuwa naingia humu Instagram live kupiga story mbili tatu, mimi mnaniambia sasa mimi ni mvivu sana wa kuingia Instagram live. Yaani ni kitu kizito sana kwangu. Kwa hiyo guys, kama mnataka kuwa naingia Instagram live mnaniambia, I can do this often. Not often, but I can do it every time I get a chance. I'm trying to find more people to join me here. Like,
Hello, hello.
kama sikuoni.
Una mambo ya surprise sasa hizi, Hamisa, mbona unanifanyia mambo haya lakini?
Tu kuigisha yangu. Lulu, upo Uturuki au umerudi?
Nimerudi.
Oh, umeenda Uturuki unatuonesha mara. Yaani mimi nimejua Uturuki vizuri kwa ajili yako Lulu.
Yaani nilikuwa najitahidi, nimejitahidi kuwaonyesha kona zote, lakini sijafanikiwa baadhi ya vitu tu kuvifanya.
Mimi kauli utauri bwana.
Na shepu. Mi nilienda kuulizia kuna ile nani moja ya kufanya vya kuhamisha sijui vya mafuta. Nimeenda nikauliza, nikaambiwa kuna vya kutobolewa. Nikasema kuna vya kutobolewa? Sitaki. Hamisa, ex na andazi unachagua nini?
Uko wapi? Andazi mwanangu. Unajua kuna andazi fulani vinakuwa na iliki. Andazi. Unajua mandazi wewe? Hatari. Sema hakuna maisha wanajuta kama yaani maisha wana
Kuna vitu huwezi kuchagua, yani kati ya andazi na ex.
mimi nachagua
Hii nayo imeenda.
sema maex jamani, maex jamani, nyimbo za maex waga ni nyingi katika nchi. Maex wanafanya nini?
Ex anatia hasira. Yaani kuna muda ex anakuchanganya, anakutia hasira, unaona huyu ananichanganya sana. Kwa hiyo sasa ndio maana saa zingine ukifika studio unaona tu sasa ngoja nimwimbie ex. Sasa kama sasa hivi nyimbo yangu mpya inaitwa Andazi.
Nimeona huko na Ozwe, nimeona.
Niko na Ozu na Chino na Rayvanny.
Nimeona Ozo, sasa nimeona kwa Ozo. Uko vizuri
Hatari. Kwa hiyo sasa ex ajipange.
Lakini unajua mimi ex wako mimi namjua Lulu, kwa hiyo ngoja nisimuongelee hapa Instagram.